Acha ubaya juu ya huyo adui. Acha ubaya. Tafuta amani kwake. Tafuta amani kwake siku zote. Maneno anayokuelekeza Mungu ni kwa faida yako. Tuliyosikiliza kile Mungu anatuelekeza, tumeiona faida. Tumeona kushindaniwa. Tumeona kutetewa. Tumeona kuinuliwa. Tuliokuwa majalani leo tunaitwa askofu wa Mungu Lucia. Ni kwa sababu ya kutafuta amani. Ni kwa sababu ya kuipatia amani. Ni kwa sababu ya kusema ufahamu wangu funguka. Nataka niwe na amani na watu wote. Ni kwa sababu ya kusema ufungue kichwa, funguka. Iko siri. Watu wengi wamefeli. Hata kama wako makanisani wamefeli. Wametunza watu mioyoni mwao. Eti anasema alinikosea. Wewe Mungu umemkosea mangapi na amekusamehe? Wewe Mungu amekosea mangapi amekupa unapumua mpaka leo? Unafika mahali unatunza watu moyoni mwako. Eti alinikosea. Uwe na akili. Kaa chini ufikirie mlokole. Ya kwamba je, Mungu angehesabu makosa yangu ningekuwa wapi? Jifunze kusamehe watu, uwe na amani. Hata kama watakusingizia, wasamehe. Hata kama watakunenea vitu ambavyo hujafanya, waambie nimewasamehe. Kwa ajili ya faida yako mwanamke, wasamehe. Iko faida kusamehe watu. Iko faida kuachilia watu moyoni mwako. Waambie ninawasamehe. Hata wangekusingizia, hata wangesema umefanya moja mbili tatu, ili mradi umembeba Kristo. Kristo alisamehe. Kristo alijua kusamehe. Kwa ajili ya Kristo, mwambie ndugu zangu nimewasamehe. Hata kama mmenitenga, ninawapenda. Hata kama mmeniacha, nitawatafuta. Hata kama mmeniacha, nimewasamehe. Utafute amani kwao. Haleluya, haleluya. Iko neema, iko faida ukiwasamehe. Mbingu zitakunyanyua mwanamke, mbingu zitakuketisha mahali pa juu. Mtumishi wenu Lucia, maadui walirunda dunia nzima. Nilijifunza kusamehe, nilijifunza kuachilia, nilijifunza kusema wewe Mungu ndiye uliyeniita, wewe Mungu ndiye uliyenichagua, wewe Mungu ndiye unayenijua vizuri, nimewasamehe. Wewe Mungu ndiye unayenijua mema, wewe Mungu ndiye unayenijua mema mimi. Hawa sina shida nao, ninawapaki pembeni na kuangalia wewe Kristo uliyenifia Golgotha. Sikia neno la Bwana, jifunze kusamehe, jifunze kusamehe. Leo neno la Mungu linatujia ya kwamba tuwe na amani na watu wote, ndipo mema yatakavyotujia. Tunatafuta mema kwa Mungu, lakini tumetunza wabaya ndani mwetu, tumetunza waliotukosea. Nakwambia utafika popote. Jifunze kuachilia, jifunze kuachilia. Haleluya, haleluya. Ninajua unaonewa, ninajua unasingiziwa, ninajua umeachwa bila sababu, ninajua wamekukataa bila sababu, mume wako amefungasha mabegi, hauna kosa, lakini msamehe. Mwambie Mungu namsamehe kwa ajili yako. Iko neema kwako nikiwasamehe adui zangu. Achilie mama yangu. Leo Mungu anatuambia tuache ubaya, tukatende mema. Kristo aliyetuita ametuitia mema jamani. Kwenye ubaya sio nyumbani kwetu, kwenye kulipa visasi sio nyumbani kwetu. Anasema ninajua una maadui, lakini visasi ni juu yangu mimi Mungu, nitalipa mimi Mungu. Wewe nyamaza kimya. Haleluya, haleluya. Anatuambia itafute amani ukaifuatie. Usipokuwa na akili kichwani hautaipata amani.
Amina.
Mama, akili yako ndio huwa inakaa inafikiria, aliyenikosea fulani amenifanyia hivi, amenitendea hivi, inawakusanya, inakutunzia moyoni. Lakini akili yako ikifunguka kwamba Mungu Samehe mangapi mimi? Mbona nimemkosea Mungu? Hata hapa nimefika hapa nilipofika. Mungu harusi amenitafuta, nilikuwa kwenye chumba cha makosa, nilikuwa gerezani, nilikuwa nateswa, ni kwa sababu kuna mambo nilifanya kinyume na Mungu, lakini alinitokea akanisamehe, akaninyanyua nilipolala, akanisamehe. Wewe ni nani unahesabia makosa kwa wenzio? Mbona Mungu amekusamehe mengi? Tunaambiwa tuifuatie amani, tukaitafute. Haleluya kanisa. Utafute amani ukaifuatie. Mimi sijui kama mahali hapa kuna mtu hana amani na mtu. Mungu aliyetutokea ni amani. Na kama una amani na mtu, basi una Mungu wa Lusia ndani yako. Maana Mungu wa Lusia ni amani. Hata wanaokudharau wana amani nao. Maana Mungu ameruhusu wakudharau ili akuheshimishe. Kuchukia watu, kutokuwasamehe watu ni kutokumjua Mungu. Ni kutokumjua Mungu. Siku zote Mungu ili amuinue mtu anatafutaga udhaifu. Sasa udhaifu ataukuta wapi? Atatafuta wale waliokuwa karibu na wewe, atatafuta wale waliokuwa wanakupenda, atawageuza waanze kukuchukia. Wewe kwa kutokujua unaanza kuwachukia. Unaharibu mkate Mungu amekuandalia. Unaharibu heshima Mungu amekuandalia. Mungu ana tabia ya kuruhusu watu wakudharau alafu akuheshimishe. Mungu ana tabia ya kuruhusu watu wakukatae alafu akukumbatie yeye. Mungu ana tabia ya kuruhusu watu waseme huyu si kitu, alafu yeye akufanye kuwa kitu. Sasa ukijua hayo, wanapokuchukia utakuwa na amani nao. Maana wao wamefanyika ngazi yako. Kama ambavyo mimi ninayo sababu ya kumshukuru Mungu aliyenitokea. Yesu aliporuhusu maadui kunichukia tangu naanza utumishi mpaka hapa nimefika, ninayo sababu ya kumshukuru Mungu. Ninayo sababu ya kumwinua Mungu kwamba asante kwa kuruhusu udhaifu kwenye utumishi wangu. Wanitukane, wanidharau, kumbe lengo lako uniheshimu, sikujua Mungu. Haleluya. Tafuta amani na watu wote. Huko ndo nyumbani kwenu. Huko ndo ikulu ya baba yako. Huko ndiko ziliko baraka zako. Huko ndiko yaliko mafanikio yako. Huko ndiko uliko ushindi wako. Huko ndiko kupiganiwa vita na Mungu wako. Tafuta kuwa na amani na watu wote. Na washangaa walokole makanisani. Tena ninachojua ni ulimwengu mzima.